3 mstari wa 3 na 4 hapo. Tunajua ya kwamba Paulo pia alikuwa anajua nini? Maandiko. Kama jinsi ambavyo mitume walikuwa wanajua maandiko, pia sisi inapaswa tujue nini?
Eh?
Tujue maandiko.
Wakorintho?
15 na 3 kwa Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3 na verse 4.
Ehe. Verse 3 and 4 inasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe,
Niliyopokea mimi mwenyewe
ya kuwa Masihi alikufa
ya kuwa Masihi alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama inavyo nini?
kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, yanenavyo maandiko,
Kama jinsi ambavyo maandiko inafanya nini? Inanena.
Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu
Endelea tu verse 4. Na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
kama yanenavyo maandiko.
Na Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Ndio maana Masihi alikuwa anasema ya kwamba watu wanafanya makosa kwa sababu hawajui maandiko. 22:29. Mratibu, niko na simu hapa naangalia wakati. 22:29, kitabu ya Mathayo.
Mathayo 22:29 inasema hivi: Yeshua akajibu akawaambia,
22:29 inasema hivi: Yashua akajibu akawaambia,
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
anasema wanafanya ni, hebu rudia msomaji.
Yeshua akajibu akawaambia,
Yashua akajibu akawaambia, wapotea kwa yani watu hawajui maandiko na uwezo wa Elohim.
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Elohim.
Yani the people erred because they don't know the scriptures or the power of Elohim.
Power.
Na Bwana atukuze sana. Haleluya.
Amen.
Sitaki kunena mingi sana. Nimejaribu leo kuimba hapa na mimi sasa sikuwaga mwimbaji. Nikiwa huko nyumbani ni ngumu sana niimbe. Lakini nimejaribu leo na niko na furaha sana kushiriki pamoja nanyi. Na Bwana atukuze sana.
Amen.
Kuna wimbo ingine nilikuwa nasikia, unajua wakati mwingine watu wanapoimba you are supposed to be keen, eh? Kuna wimbo ingine inasema watu wakiimba wanasema Hosana, Hosana, Hosana tumwimbie.